Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Hapa ndipo mahali ambapo tunajifunza vitu amazing ambavyo sina uhakika kama kuna mtu yoyote anaweza akakufundisha kwenye internet. Leo nataka tu discuss hivi, kwa mfano mimi na wewe tunawezaje tukatumia mtandao ama tunaweza tumia neno kama internet kutengeneza hela, ku make cash, ku make money. Mimi nina idea fulani ambayo ninaweza nikashare na wewe, hii itakusaidia. Wacha wote tutengeneze pesa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya maisha yao yamekuwa mitandao ya kijamii na wanatengeneza gazillion za hela, na maanisha mahela ya kutosha. Jambo ambalo inabidi ulifanye, cha kwanza ni kuwa na smartphone. Nimetoa hii video kwa sababu nafahamu hata wewe unanitazama, inawezekana unanitazama kwenye smartphone. So hiyo ni opportunity, usiitumie tu ovyo ovyo. Cha pili, uwe na bando. Ukiwa na bando alafu una smartphone, una asilimia 90 za kutoboa na kutengeneza pesa. Cha tatu, inabidi uwe na muda wa kutengeneza kazi. Kutengeneza kazi inamaanisha kufilm, yani kufilm, kushoot, then kuedit, alafu kuupload. Na ni rahisi kwa sababu unashutia simu yako, unaeditia simu yako, una upload kwa kutumia simu yako. Easy like hivyo. Kwa hiyo kama wewe unataka utengeneze content ni rahisi na inawezekana kabisa. Unaiona mbona kama siwezi, sina cha kushare. Hakuna mtu ambaye hana cha kushare. Kama wewe ni tuseme labda kama wewe ni mwalimu unafundisha kuhusu habari ya mapishi labda ya chapati, unaingia mtandaoni una rekodi video nzuri ya jinsi ya kupika chapati, unaiupload alafu unaisahau. Yaani inamaanisha kwamba unaiweka alafu unajifanya kama hujui kitu ulishakiwekaga. Hii ukishafanya mara nyingi mara nyingi mara nyingi, leo unatengeneza chapati, kesho maandazi. Wako watu huko wengi wengi, na wenyewe na smartphone kama wewe, wanataka wajifunze kutengeneza chapati. Wakiingia mtandaoni wanaona mwamba umeposti jinsi ya kutengeneza chapati, unavunja hela. Na huu ndio uhalisia. Sasa kuna njia nyingi za kuvunja hela na mitandao iko tofauti tofauti. Nakushauri uanze na moja ambao ni YouTube. Then ukishafanikiwa kwenye YouTube unaweza kwenda kwenye mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Sikushauri uanze na yote kwa sababu ukitaka yote kwa pupa unaweza usitoboe kwenye yote. Anza na mmoja, make sure umetengeneza hela kwanza. Na nakushauri uanze na YouTube kwa sababu YouTube ukifanya kazi vizuri wanakulipa direct, yani kutoka Marekani pap kwenye simu yako pap. Kwa hiyo anza leo, chukua hiyo smartphone yako, hiyo ndo kamera, then chukua hiyo bando lako, huo ndo mtaji. Halafu kuna watu ambao mpaka leo wanasema hivi, mtaji mimi sina bando. Asema wazee, hii zama zimeisha. Siku hizi kuna kitu inaitwa VPN. Kuna baadhi ya VPN ambazo zinakupatia bando. I say. Okay, hii video sitaendeleza huko mbele sana kwa sababu YouTube na mwingine anasemaga oh, free internet is illegal. Siwezi kufundisha hayo mambo hapa kwa sababu wanaweza kanibani YouTube, lakini hizo njia za panya panya zipo. Hasa kama watu wanatengeneza njia za panya wanatengeneza hela, wewe unashindwa nini? Tengeneza hela, chukua hiyo smartphone ndo mtaji wako, chukua internet, chukua ukiweza tumia VPN, tengeneza maudhui yoyote. Alafu watu wengi ambao huwa hawaandai maudhui ndio wanatoboaga. Anza na YouTube, then njo Instagram, weka TikTok, lakini toboa kwanza mtandao mmoja, then utakuja kunishukuru baadaye. Bwana, naitwa Pa au niite Pilato kwa jina lingine. Na channel yangu nyingine ambayo naacha link kwenye description, uangalie nikiwa sina kazi waga nafanya vitu gani hivyo, na natumaini utaenjoy. Usisahau kusubscribe bwana. Umesikiliza video hii mpaka mwisho, unataka uende wapi huja subscribe? Subscribe bwana. Hivyo, bye.